Political outfit may run into headwinds as it tries to consolidate on who is fit to fly the party ticket in Nairobi gubernatorial race. The recent one being the bickering between Nairobi Senator Johnson Sakaja and Bishop Margret Wanjiru. The two Nairobi gubernatorial hopefuls were seen exchanging hurtful words in a rally. Calvin Kodalo now reports.
During the outfit's first foray into the capital city, tension was witnessed between two city politicians, Johnson Sakaja and Bishop Margret Wanjiru.
Asante. Wacheni hiyo mchezo bana. Wacheni hiyo mchezo. Relax. Relax. Kila mtu ambaye anazungumza.
The two candidates are vying for the Nairobi County governor's seat, with Sakaja coming from the Mudavadi wing of Kenya Kwanza Alliance and Bishop Margret Wanjiru from the UDA wing.
Si mimi ni mtetezi. Si mimi ni mtetezi. Nataka mkumbuke mahali tumetoka ndio muelewe mahali tunapoenda. Munajua ni nani anajali maslahi yenu.
Juu jina Super Senator Sakaja ilikuwa S, S, S. Tubadilishe S moja. Tubadilishe gani? Super ama Sakaja ama Senator? Tubadilishe gani? Ikuwe nini? Ikuwe nini?
With Ruto away, ANC and Ford Kenya leaders Moses Wetangula and Musalia Mudavadi led Kenya Kwanza's campaigns in the city.
Hii ni team ambayo tunataka tufahamu kwamba mimi nikiwa kwa safari, mchezo unaendelea. Ruto akiwa kwa safari, mchezo unaendelea. Weta akiwa kwa safari, mchezo unaendelea. Gachagua akiwa
Tunakuheshimu as our president, tutakuheshimu as our former president. Leave Raila alone, sisi tunamjua, tumetembea na yeye, tunamuelewa, tulifanya kazi na yeye. Hakuna mtu Raila hajakanyaga Kenya hii. Alikanyaga Uhuru, akakanyaga Ruto, akakanyaga Kalonzo, akakanyaga Weta, akakanyaga Musalia. Sasa amerudia ile mkono.
The ANC leader attacked President Kenyatta's regime, accusing it of economic mismanagement and wrong priorities.
Kwamba kwa hii project Azimio, kwa huu mradi wa Azimio, serikali ilitumia pesa gani na ni bunge gani ilipitisha kwamba hizo pesa za Azimio zitumike na ni pesa za wananchi ambao wanalipa ushuru. Jamaa, serikali inafuliza kule juu, madeni ya serikali yamezidi, yanafuliza kule juu wakati huu.
Mudavadi has recently stated that the issue of who will be Kenya Kwanza's flag bearer is not a major issue for them at the moment.
Na kwa Waluhya tunasema mara hii ni vindu vya chechanga.
Calvin Kodalo, Look Up TV.